E bwana, ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone. Kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Huyu tunaomwangalia kwa sasa hivi ni beki mpya wa katikati wa klabu ya Simba, yani mlisi wa Che Malone Fondoh ambaye amejiunga na USM Alger ya nchini Algeria. Beki huyu ni beki ametoka Mamelodi Sundowns ambapo 2021 alikuwa ndiye beki bora wa ligi ya South Africa. Bila shaka mnyama Simba wamepata bonge moja la beki. Kwa nini wamempata huyo beki? Ni kwa sababu 2021 alikuwa chini ya kocha Fadlu huko South Africa. Kwa hiyo kocha Fadlu anamjua vizuri. Ile kauli ya kusema kwamba usajili msimu huu wamemwachia kocha Fadlu bila shaka unaonekana wazi kwa sababu ya sajili zinazoendelea. Na afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally alizungumza kwamba majukumu yote ya usajili ya klabu ya Simba tumemwachia kocha Fadlu, ndiye ametupa ripoti. Tunatafuta wachezaji wengi wamedharau na kutoamini kwamba kweli mnyama Simba wamemwachia kocha Fadlu majukumu hayo, lakini hii leo inazidi kudhihirika kwamba ni kweli inawezekana Simba Sports msimu huu wamejipanga kufanya vyema kabisa na sajili zao zinakwenda kiutaratibu maalum kutokana na ripoti ya kocha Fadlu Davids. Beki huyu amepewa mkataba wa mwaka mmoja bila shaka kwa ajili ya maangalizo, kwa sababu msimu uliopita hajafanya vizuri sana, ndio maana uongozi wa klabu ya Simba umempa mwaka mmoja, lakini inawezekana akifanya poa msimu huu wa 2025 2026 anaweza kaongeza mkataba mwingine. Lakini pia licha ya uwezo wake kama unavyoona hapo anavyofanya namna anavyokaba anavyokata umeme kweli kweli. Kila mwana Simba akiangalia video za namna hii atakubali kwamba kweli uongozi umeamua kufanya jambo, kwa sababu ametoka Che Malone Fondoh ameingia mwamba kutoka South Africa RUSHINE DE REUCK, moja kati ya wachezaji waliofanya vizuri kwa misimu ya hivi karibuni huko nchini South Africa. Miaka 4 akiwa na Mamelodi Sundowns, hatimaye msimu huu ameamua kuachana na klabu hiyo na kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini pia kuna mchezaji mwingine kutoka hapo hapo Mamelodi Sundowns, naye pia anahusishwa kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi, ambapo bila shaka Simba wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao kiwe cha ushindani msimu ujao katika michuano ya ndani yani NBC Premier League, lakini pia na michuano ya kimataifa ambako wana michuano mbalimbali ukizungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuna African Super League na yenyewe ipo, lakini pia usisahau kuna NBC, lakini pia CRDB na michuano mingine ambayo Simba Sports itashiriki. Hii yote ni kujiandaa vyema kuhakikisha kwamba msimu ujao wataenda kuwa tishio kwenye NBC, tishio kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka kama unaweza kuchukua mchezaji kutoka timu kama Mamelodi Sundowns, manake ni kwamba umejiandaa vyema sana kwenda kufanya vizuri katika misimu inayofuata. Mamelodi wamefukuza wachezaji wengi sana kwenye kikosi chao, na ndio maana pia wekundu wa Msimbazi wameweza kupata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanahitaji katika kikosi hicho. Bila shaka tusubirie kwa hamu msimu ujao. Yanga wanasajili vizuri, Simba wanasajili vizuri, Azam FC wanasajili vizuri. Bila shaka inaweza kawa msimu ujao ndio msimu utakaokuwa na ushindani wa hali ya juu kwenye NBC Premier League. NBC inaendelea kuwa ya viwango vya juu kwa sababu ya sajili ambazo zinafanyika. Nini wafanye Simba Sports msimu ujao? Ni kwamba wanahitaji kuwa makini sana na sajili zao, lakini pia kuwapa muda wachezaji wanao wasajili. Kumbuka msimu uliopita Walisajili zaidi ya wachezaji 15, lakini mpaka sasa hivi wachezaji ambao wameondoka ni wachezaji karibia tisa. Kuona ni kwamba ni kiasi kikubwa klabu ya Simba imefanya makosa ya usajili msimu uliopita, lakini pia msimu huu wanahitaji kuwa makini kwa sababu ya mnundamikano wa mashindano yanayofuata msimu ujao. Ukiwa na African Super League katika tournament yenye inahusisha vilabu vikubwa Afrika, lakini pia ukiwa na klabu bingwa barani Afrika, na hapo hapo una NBC Premier League, tena hapo hapo una kombe la shirikisho, lakini pia kuna muungano. So unahitaji kuwa makini kusajili wachezaji wenye quality ambao wataweza kupishana kama ilivyo kwa watani zao Yanga. Sasa hivi hawana mateso sana swala la kufanya rotation za kikosi, na ndio maana asipoonekana Pacome huo ni shida, asipoonekana Max huo ni shida, asipoonekana Aucho huo ni shida. Ni kwa sababu wana kikosi kipana, na wakati huu Simba ndio wakati wa kujiweka sawa, japokuwa wameanza slow kwenye usajili, yawezekana kama alivyosema msemaji wao kwamba wana mipango mikubwa kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya jambo zuri msimu ujao, ili wanasimba waweze kufurahia hata kama hawatochukua ubingwa, lakini wakaona ushindani mzuri ambao wanaweza kuwasaidia pengine kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye NBC Premier League. Japokuwa msimu huu hawajafeli sana, lakini kinachoumiza ni kupoteza kwa mbele ya mtani wake mara tano mfululizo. Hiyo ni